Nitaihifadhi, nitailinda na kutetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Ndugai ameyasema hayo wakati akifungua shughuli za Bunge la 12 kikao cha pili leo mjini Dodoma, ambapo shughuli zilizofanyika ni pamoja na kuapishwa kwa baadhi ya wabunge na kwa wale wenye udhuru, zoezi la kuapisha litafanyika siku za mbeleni.
Rais wa Jamhuri ya Muungano anahutubia Bunge kwa maana ya kuweka dira ya serikali yake kwa miaka 5 inayokuja na utekelezaji wa ilani kadri anavyoona inafaa. Hotuba hiyo ni muhimu, anahutubia Bunge, lakini kupitia sisi wabunge anakuwa analihutubia taifa. Kwa hiyo naomba niwataarifuni kwamba kesho kutwa siku ya Ijumaa asubuhi saa 3 kamili tutawaomba waheshimiwa wabunge wote tuwe ndani ya ukumbi huu asubuhi saa 3 kamili asubuhi.
Nao baadhi ya wabunge waliowapa wameahidi kutoa ushirikiano kwa wananchi kama walivyoahidi wakati wa kampeni ili kupunguza umaskini nchini.
Changamoto zao zinafika sehemu sahihi, zinatatuliwa kwa wakati, zile ambazo zitawezekana kutatuliwa kwa wakati kutokana na uwezo wetu wa kitaifa, lakini hata zile ambazo zitashindikana, basi kuona namna gani tunajipanga wenyewe kama binadamu na wakazi wa Iringa tunazitatua.
Na nitatekeleza wajibu wangu na nitahakikisha wazee wetu waliotutangulia tunawaheshimu na kuchota busara kutoka kwao kwa ajili ya kufanikisha lengo moja iliyoko hapa Dodoma bungeni la kuwatetea na kuwasemea wananchi, bunge likiwa linaisimamia serikali kama muhimili unaojitegemea.
Kwa hiyo nina wajibu wa kulipa kwa nchi yangu, na kulipa kwa nchi yangu ni kuwatumikia watu wangu. Mimi huwa nasema kila siku, kama mimi nimepata nafasi ya kuwa hapa Dodoma leo, kuna mtoto mwingine wa maskini mahali fulani ambaye hana matumaini kama haya. Nafanya hivi kuwapa matumaini wengine waweze kuthubutu maishani kwao.
Kikao cha pili cha Bunge la 12 kimeendelea leo mjini Dodoma kwa baadhi ya wabunge kuendelea kuapa. Baada ya hapo, Mheshimiwa Spika aliahirisha bunge mpaka kesho saa 3 asubuhi kwa shughuli zingine za bunge kuweza kuendelea. Nikiripoti kutoka bungeni mjini Dodoma, mimi ni Oliver Nyeriga, EATV saa 1.